Upatikanaji wa huduma mbalimbali katika jiji la Mwanza unazidi kulifanya jiji hilo kuwa jiji bora na safi kabisa ambalo kila mmoja angetamani kuweza kuishi ama kutembelea kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Sasa tunavyozungumza hivi ni kwamba ninayo habari njema kutoka jijini Mwanza ambapo kampuni ya kizalendo ambayo inajulikana kama Van Travel Agents and General Supply tayari imekwisha kukita mizizi yake jijini Mwanza ambapo imefungua ofisi katika jengo la New Mwanza Hotel katikati kabisa ya jiji la Mwanza. Ni ofisi ambayo inahusika na masuala mazima ya ukataji wa tiketi za ndege kutoka kila kona na kila pembe ya Tanzania, lakini pia hata ukihitaji tiketi za nje ya nchi basi unakuwa unapata. Hawa ni mawakala wa tiketi za ndege tofauti tofauti kote ndani na nje ya Tanzania, na ukiwa unawahitaji basi ni vyema ukaweza kuwasiliana nao ili uweze kupata huduma ya usafiri wa ndege bila bugdha yoyote. Ni wakati mzuri hivi sasa ambapo ni mwezi wa kwanza, watu wengi wakiwa wanatoka makwao ambapo waliweza kwenda kwa ajili ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya, na hivi sasa wanarejea katika maeneo yao ya kazi. Watumie Van Travel Agents and General Supplies ili uweze kupata huduma bora kabisa za upatikanaji wa tiketi za ndege. Wanapatikana kwa nambari za simu 0764 126 165, 0764 126 165. Ni habari njema kutoka jijini Mwanza, kutoka kwa Van Travel Agents and General Supply ambao wako jijini Mwanza. Lakini pia mbali na hilo basi, mtu wangu, ni vyema pia tukiweza kupeana habari tofauti tofauti ambazo zimeweza kujiri na kutoka kwa mwanahabari wetu Judith Ferdinandi ambaye ameweza kufika eneo la Nyamanoro, ameweza kutuletea habari hii. Hivyo ni vyema ukaweza kukaa tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuipata habari hiyo.
BMG PamojaDaima.
Popote ulipo basi ni vyema pia ukainyaka hii kwamba zoezi la uchukuaji wa fomu kwa ajili ya kujiandikisha ili kupata vitambulisho vya taifa katika mtaa wa Nyamanoro Mashariki uliopo kata ya Nyamanoro wilaya Ilemela mkoani Mwanza linaendelea vizuri kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi hilo. Na hayo pia imeweza kubainishwa siku ya jana na mwenyekiti wa mtaa Nyamanoro Mashariki Trasius Kabuche wakati akizungumza na BMG ofisini kwake. Kabuche alisema zoezi hilo linaendelea vizuri kwani wananchi wengi wamejitokeza, ingawa kuna changamoto ya kutokuwa na uelewa wa namna bora na nzuri zaidi ya kuweza kujaza fomu hizo kwa ajili ya upatikanaji wa vitambulisho vya uraia. Lakini pia alisema changamoto nyingine ni baadhi ya watu kutokuwa na vitambulisho vinavyohitajika, hususan vitambulisho vya kupigia kura, kutokana na wengi wao walikuwa hawajafikia umri wa miaka 18 ambayo ilikuwa inapaswa ama ilikuwa inahitajika wakati wa zoezi hilo la kujiandikisha kupiga kura. Hata hivyo pia Kabuche ameiomba serikali kutoa semina elekezi kwa wananchi kabla ya kuanza zoezi la kuchukuaji wa fomu ili kuondoa usumbufu ambao wakati mwingine unajitokeza, na hivyo unaweza kupelekea kuchelewa kukamilika kwa zoezi hilo la uandikishaji wa vitambulisho vya uraia. Mmoja wa wananchi wa mtaa huo Yohana Elias yeye anasema kwamba zoezi hilo amelipokea vizuri, hivyo ameiomba serikali kuvumilia na kuongezea muda, kwani watu wengi wana uhitaji mkubwa wa vitambulisho hivyo. Na kwa upande wake Elizabeth George yeye anaiomba serikali kuongeza vituo vya kupigia picha ili kurahisisha zoezi hilo na wananchi wapate muda wa kufanya shughuli za kujiongezea kipato. Ni taarifa ya mwanahabari wetu Judith Ferdinandi kutoka jijini Mwanza alipotembelea eneo la Nyamanoro, mtaa wa Nyamanoro Mashariki katika kata ya Nyamanoro, na kuweza kushuhudia zoezi la ujazaji wa fomu kwa ajili ya uandikishaji wa vitambulisho vya utaifa. Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa ambayo inaendelea na zoezi hili la uandikishaji wa vitambulisho vya uraia ama vitambulisho vya utaifa. Kwa hivyo ni vyema pia zoezi hili tukawatakia kila laheri, na wananchi tunawahimiza wazidi kujitokeza ili waweze kupata vitambulisho hivi. Mimi naitwa George Binagi, asante kwa kuweza kuifuatilia BMG. Kubwa zaidi, usisite kusubscribe hapo chini ili unapokea taarifa zetu kwa urahisi zaidi. 2018 BMG Habari, tunaweza. Maoni yako ni muhimu.
Tuambie ulipo zoezi la uandikishaji wa vitambulisho vya uraia kama limeanza, na kama limeanza linaendaje, na kama bado una taarifa yoyote kuhusiana na zoezi hilo, tutafurahi sana kuweza kusikia kutoka kwako. Asante.